La Nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Ya naitwa Sister Glory. Nyuma ya kamera kuna mzee baba The King Santo. Ya nilikuwa nimekaa nimetulia tulia tu ofisini kwetu, niona kuna kuja kaka mzuri handsome boy. Yaani kwa majina simfahamu, ila mwenyewe utamfahamu. Kaka mambo, unaitwa nani?
Poa. Yanaitwa 50.
Nani?
50.
Ya kaka huyu anaitwa Hamsini. Ya vizuri sana. Ya kaka, wewe si ni msanii
Ya.
wa kidunia?
Ya msanii wa Mungu.
Ya vizuri sana. Ya kaka huyu ni msanii wa Mungu. Ya kaka, unaimba kweli? Una nyimbo ngapi?
2.
Nyimbo mbili. Unaimba peke yako au ni kundi?
Tunaimba kundi.
Kundi ya watu wangapi?
4.
Ya mpo vizuri. Inaitwa kundi gani?
Advice Gospel.
Inaitwa Advice Gospel. Ya mimi mwenyewe naitamani hiyo kundi. Ya katika uimbaji wenu na kuimba kwenu mshakuwa na nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza mmeitoa mwaka gani?
2023.
Na wengine?
Hii 24 mwezi wa 9 wa 8 hapo.
Ah, mbona mnaenda polepole sana? Tatizo ni nini?
Hatuna support, ndio maana tunaenda taratibu. Tungekuwa tuna support, tungekuwa tunafanya haraka sana kazi.
Ya, yaani kaka huyu hawana support, ndio kwa maana wanaenda taratibu taratibu. Ya, ni vizuri sana kakaangu, usikate tamaa, mtapata support kwa maana kila mwimbaji anapitia changamoto sana mpaka aseme anakia anaisha kuwa mwimbaji kabisa, mwimbaji maarufu, na yeye alipitia kama hivyo ambao mnapitia. Ya, kuna wimbo ambao mmeimba sijui kama inaitwa Mambo. Ilikuwaje tu mkafikiria eti muimbe hiyo mambo sawa?
Ya tulima mambo ni sasa kwa sababu tuliona ambako tulikuwa na hivi sasa ni pazuri. Zamani tulikuwa na maisha ya ajabu, tulikuwa tunapenda sana kutumikia mambo ya kishetani, ndio maana tumeamua tupige mambo ni sawa sawa.
Yaani kwa sasa mnaona mshakuwa vizuri, ndio kwa maana mmeona muimbe mambo sawa sawa.
Ya kwa sasa tushakuwa vizuri kabisa, tumeshakuwa watumishi wa Mungu, tumeshatangaza injili makanisani wapi.
Ah, ya mpo vizuri. Ulisema kwenye kundi lenu mko watu wangapi?
Tuko wanne.
Mna wa kike au
Ya tuna wa kike
wangapi?
ni mmoja tu.
Na watatu wa kiume. Ah, mpo vizuri kwa kweli. Watatu wa kiume na mmoja wa kike, mpo vizuri. Yaani mkipata mwingine wa kuongezeka mwezi mkaongeza.
Hapana.
Kwa sababu
Hatuwezi kwa sababu watu wengi ni changamoto nyingi katika kundi. Mnajikuta mnafanya kazi tuseme mko watu wengi hivyo, mnaenda piga na mwimbaji mkubwa. Kule anaenda kata kwa sababu mfano mko watu 10, ya haitakuwa uwezekano mpige naye.
sababu gani haiwezekana?
Aweza kasikilika.
Si ni hela tu ambayo unaongea pale, inawezekana kakaangu.
Naye anajiangalia jinsi alivyo. Mtu ambaye ameshatoka, ameshaonekana, pige na watu wengi, haiwezekani. Wale yuko kwenye show, wale wengine wako nyuma mic, yetu ndo wako mbele.
Ya, ni vizuri, mpo vizuri sana. Kama mnaona eti mtaishia hapo hapo ni vizuri sana. Ya, katika uimbaji wenu unaona malengo yenu, mnapenda muone naimba kama nani?
Ya mimi hapa napenda kuimba kama Joel Lwaga.
Kwa sababu gani uimbe kama Joel Lwaga?
Napenda style yake inanigusa sana kabisa.
John usitaki uwe kama Ombi. Juu Ombi naye alitaka kuingia sa Joel Lwaga, lakini style yake zilitaka kuingia lakini sio sana kabisa. John usiwe kama Ombi.
Ya haiwezekani kwa sababu Joel Lwaga ndio mwalimu tu.
Upo vizuri. Yaani unaonaje ukikutana na Joel Lwaga unaweza kujisikiaje?
Ya furaha sana kabisa. Naweza nikajisikia yani tuseme mfano Mungu tu ameniona.
Ah, mpo vizuri. Sasa kwenye ile nyimbo yenu ya Mambo Sawa, kama sijakosea, niliona mnaimba na O Mama, ilikuwaje tu mchukue O Mama muimbe naye?
Ya si tuliamua tumchukue kwa sababu tumemuona Yeye mtu ambaye anaweza kutufanyia msaada, kwa maana tena ni mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa vitu vingi vingi. Kila kitu alikuwa anatushauria hivi, tukaamua tupige naye.
Mpo vizuri sana. Sasa ilikuwaje tu mama awakubali? Mlikutana naye wapi mpaka juu sio rahisi ukutanishana na msanii tu ambaye baba napenda nipige na wewe collab. Ilikuwaje tu mpaka akawakubalia na mlikutana naye wapi?
Yes, tulimkuta studio na rekodi nyimbo yake ya ujana. Nikakuta wenzangu wanaongea naye pale. Wakaongea wakaongea wakamaliza. Ikapita hata kipindi cha mwaka hivi hatukuweza kurekodi naye. Kafika hii 24 akatukuta tuko studio na rekodi mambo ni sawa sawa. Akasema eti dogo nahitaji nipige na mwenyewe nyimbo hiyo imenigusa sana kabisa. Imenigusa kipindi nilikuwa huko kwa hiyo mambo yake ya kidunia huko, ndio maana akaruhusu tupige naye.
Lakini kuna kitu ambacho sijaelewa vizuri, unaweza ukatuelewesha sie wandugu watazamaji. Kwenye wimbo wake umoja ambao ameimba na Nyago, najua nyie sauti zenu zinasikilika hivyo. Sasa ilikuwaje tu mwe mnaimba nyimbo mnaimba nyimbo za Mungu na yeye anaimba nyimbo za kidunia? Sasa ilikuwaje tu mkakubali ili muimbe naye?
Yeah, unajua yeye tuseme ilikuwa kwenye show. Ndio akakuja eti madogo nataka twendeni kwenye show mkanisaidie kusikia kitikio juu sababu Nyago hayupo. Tukaenda tukapiga naye, na alipiga na Nyago kwa sababu sisi tulimuulizaga akasema eti anataka atangazishe nani tuseme kambi na sehemu yote ile, hana tena na bifu na msanii yoyote hapa kambini.
Ni vizuri sana. Sasa unaweza ukatuambiaje sio washabiki wako au wandugu watazamaji? Unaweza ukatuambiaje
Ya kikubwa dua tu waniombee kwa Mungu na support yao hitaji huku kwetu kabisa. Waweze kutufuatilia kwenye account ya Advice Gospel. Na pia wakitaka kujua mambo ni sawa sawa waingie kwenye account ya YouTube ya Mtumishi Majaliwa, wataweza wakaiona pale. Na hivi tuna maandalizi siku ya posho, tunaingia tunaenda shoot hiyo nyimbo.
hiyo nyimbo ya Mambo Sawa?
Ya tunaenda tukashoot siku ya posho kabisa.
Ya, mpo vizuri sana. Wandugu watazamaji, kaka huyo anahitaji support. Si support ndio unahitaji kabisa.
Ya support kabisa. Ndio tunahitaji sana support.
Ya, ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Kaka huyo anahitaji msaada wenu sana wandugu watazamaji. Yaani msapoti kijana wetu, anahitaji support yenu sana. Ya, nyuma kamera kuna mzee Baba The King Santo. Usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu la ABEDI TV ili kupata vitu vingi kupitia watumishi wa Bwana ya.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.